Lakini huku hayo yakijiri, mtazamaji, huzuni imeendelea kutanda nyumbani kwa mwanariadha Kelvin Kiptum, huku familia yake ikikumbuka mengi waliopanga naye kabla ya kifo chake. Mkewe Kiptum akieleza namna walivyopanga mengi na mumewe akisema kwamba kifo chake kimempokonya mume, rafiki na baba ya wanawe wawili. Na kama John Wanyama anavyotuarifu, babake Kiptum naye akitaka uchunguzi kufanywa kubaini kilichosababisha ajali ya mwanawe.
Ni hapa katika barabara hii ya Eldoret Kaptagat pale gari alilokuwa akiendesha mwanariadha Kelvin Kiptum lilipoteza mwelekeo na kuingia kwenye mtaro kabla ya kuugonga mti huu. Kiptum pamoja na mkufunzi wake wakiaga dunia papo hapo. Nyumbani kwao Kiptum, wingu la simanzi limetanda, ndugu jamaa na marafiki wakielezea uchungu wa kumpoteza shujaa huyo wa riadha.
Nilikuwa natarajia kijana yangu atapeleka sisi kutoka chini mpaka juu, lakini wapi?
Babake Kiptum akisema mwanariadha huyo alikuwa mwanao wa kipekee aliyekuwa tegemeo la kipekee kwake.
Nasikia uchungu, uchungu na mtoto yangu si yangu, ni ya Kenya na dunia.
Tulikuwa tumesikia hii habari kwa huzuni sana jana jioni, ndio tukafika hapa asubuhi sana na mapema.
Nikacall simu, mtu mwingine akashika, nikaniambia, "We ni nani?" Nikamwambia mimi ni bibi yake. Akasema, "Madam, kubali kenye imetokea." Nikapiga nduru sasa, nikaanza kukua, yani nikajiuliza nini imetokea.
Kwa baba huyu wa mwanariadha huyu, nyota ya mwanga wa mafanikio wa familia umezimwa.
Mimi sina mtoto mwingine. Mama alikuwa na problem kidogo hospitali, wakasema mkae, na niliitika na tukakubali hivyo. Yeah. Sasa mimi sina sahi, mimi sijui nitasema nini.
Babake sasa akitaka asasi za usalama kuchunguza kilichosababisha kifo cha mwanawe.
Kama inawezekana, sababu hiyo watu mimi siamini. Siamini. Na sasa waingilie waone mpaka wajue hii watu, hata mwenye ako State House ambia mlienda kwa Kelvin Kiptum, mlikuwa nafanya shughuli gani kwao?
Mkewe Kiptum alishindwa kujizuia na machozi ya uchungu akijaribu kuelezea kumbukumbu za mwisho na mumewe.
He was having a lot of plans. Alikuwa ana plan kutujengea Kipkorgot, kunifungulia biashara na kupata our lives. Alafu watoto walikuwa na simu wanacheza game, wakaenda nyumba kubwa, tukakaa jikoni na yeye tukiongea. Nikamuuliza plan ya nyumba, ulikuwa unasema soon tutaenda. Kaniambia tunangoja plan kutoka county na by mwezi wa 6 tutakuwa tumeenda kwa hapa.
Kiptum hakuwa na maneno na mtu hata kidogo. Hakuna siku tumekurusana.
Kiptum alikuwa amepanga kusafiri na mkewe hadi Uholanzi kwa mashindano ambayo yangefanyika mwezi wa 4 mwaka huu.
Tulikuwa tumepanga tuende na yeye April Rotterdam. Alikuwa na matumaini atakimbia sub 2.
Mtoto wa kipekee na tumaini katika familia hii, lakini sasa ndoto zake zimekatizwa ghafla. John Wanyama, Chepsamo, kaunti ya